Tumesikia na tumethibitisha ya kwamba kuna vikundi vya chama cha Wiper wanaozunguka wakiomba watu majina yao na namba za kadi za vitambulisho. Anachukua jina yako na kitambulisho chako. Nataka kuambia wananchi ya kwamba mnajiweka kwa mtego. Namba za kitambulisho kulingana na ile sheria ya Data Protection Act ni siri yako, inapaswa kupeanwa tu wakati unahitaji, kwa mfano kwa bank ama kwa serikali ama kwa mahali ambapo unafanya jambo la maana. Hiyo ni yako. Kwa hivyo usimpatie mtu yoyote wa chama namba yako na jina lako, namba ya kitambulisho chako, kwa sababu hiyo namba tumeona visa vingi vinatumiwa. Unajikuta unadaiwa ati ulinunua shamba, ulichukua mkopo kule Kakamega ama Nyeri ama Tala ama Kathonzweni, mahali pengine. Unajikuta mali yako imeenda, unajikuta ile pension yako imeenda, unajikuta yale vitu yako unapanga kwa maisha imepotea, imeenda na mtu mwingine. Watu wanaiba. Kwa hivyo tunawaambia watu katika uchaguzi wa Mumbuni, hata kama ni uchaguzi, wacheni kutumia watu wetu kwa kuwaitisha namba ya kitambulisho. Na wewe unayeitisha namba ya kitambulisho, uliyetumwa uchukue jina la mtu namba ya kitambulisho, ujue ya kwamba kulingana na sheria, the Data Protection Act, hilo kufanya hilo unafungwa miaka 7 ama faini ya shilingi milioni 15. Kwa hivyo ujue ya kwamba wewe unaenda umetumwa kuchukua namba ya mtu na kitambulisho na jina, ujue ya kwamba utafungwa miaka 7 ama faini ya shilingi milioni 15. Wiper atakulipia wewe 15 million shillings umewekwa ndani. Utafungwa ukute bibi yako akienda na jirani. Utafungwa ukute mtoto wako amepotea. Kwa hivyo tuchunge na tufuate sheria.
Ni hatia kuchukua kitambulisho ya mtu. Tumeona visa vingi sana vya vitambulisho. Unaitisha kitambulisho, unapata mtu ameingia kwa M-Shwari yako, M-Pesa yako, ameingia kwa akaunti yako ya pesa, pesa imeenda. Kwa hivyo msikubali kupeana vitambulisho zenu kwa watu ambao wanakuja wakiitisha vitambulisho. Na wao wanaitisha vitambulisho, mnaitisha mpeleke wapi? Mna nia gani ya uchaguzi wa Mumbuni North? Wacha hata nia ya Mumbuni North, nia gani ya watu wangu wa Machakos Town Constituency, hasa watu wa Mumbuni North? Wachaneni na kuitisha watu wangu vitambulisho. It's against the law na mtafungwa vile waziri amesema. Asante.